Peace. Inawezekana unatafuta majibu ya maswali mengi kuhusu maisha yako yalivyo sasa hivi. Majibu kuhusu kwa nini unaendelea kuumia, kwa nini unaendelea kubeba visasi, kwa nini unaendelea kubeba hatia katika nafsi yako. Yaani, hakimu nafsi anakuhukumu kila wakati. Hakimu nafsi anakusumbua na kukumbusha mabaya yaliyotokea kwako. Inawezekana ulifanyiwa vitu vibaya, hujawahi kusahau, ama wewe ulitenda mambo mabaya ambayo bado yanakutesa nafsi yako. Unatafuta majibu huku nje kuhusu ukosefu wa amani ya nafsi yako. Unatafuta majibu huku nje kuhusu utulivu wa nafsi yako, furaha ya nafsi yako. Malengo yako ya maisha yamepotea na unatafuta huku nje jinsi ya kurudisha malengo ya maisha, uweze kufocus kwenye vitu muhimu katika maisha yako na vyenye tija. Lakini ukweli ni kwamba huku nje hakuna majibu ya maswali yote unayotafuta. Majibu yote yako ndani ya nafsi yako, ile sehemu ya ndani ambayo unaiogopa kuitembelea, ile sehemu ya ndani ambayo ina vidonda na unaogopa kuvigusa, ile sehemu ya ndani yenye uchachu, yenye ugumu na maumivu mbalimbali ya kimaisha ambayo unaiogopa. Na hiyo sehemu ndio sehemu yenye majibu yako. Huku nje utanunua gari, baada ya muda hiyo gari itafubaa. Utanunua nguo, viatu mbalimbali, mikoba, katika jitihada za kujiridhisha na kujitosheleza ule utupu ndani. Havitakupatia majibu. Inawezekana ukachukua safari kwenda sehemu mbalimbali, ukasafiri, lakini matokeo yake yanakuwa ya muda mfupi tu. Ukisharudi kwa binadamu unaowajua na maisha uliyoyazoea, changamoto zinarudia, zinarudi pale pale na zinaendelea kujirudia. Maumivu yanaendelea kujirudia, uchungu, hisia za visasi, hisia za kutosamehe zinaendelea kujirudia, hisia za hatia, hisia za trauma zote, memories mbalimbali kutoka kwenye background yako zinaendelea kukufuata. Huku nje hakuna majibu. Utaenda kule utaambiwa fanya hivi, fanya vile, utapewa ushauri mbalimbali, vitakuwa ni vya muda mfupi tu. Utatafuta kila aina ya kitabu kusoma, kila aina ya movie ama documentary kuangalia, ili uweze kuitibu nafsi yako. Vitakuwa vyote hivyo ni vya muda mfupi tu, lakini maumivu, uchungu na utupu wa nafsi utaendelea kwa muda mrefu. Rudi ndani yako. Ndani yako ndipo penye majibu. Na meditation kazi yake ni kukurudisha pale unapokimbia, pale unapopakataa, pale unapopaogopa, pale ambapo hujui kabisa pana majibu yako. Na mahali hapo ni ndani yako. Utulivu wa meditation utakurudisha ndani kwenye vidonda, maumivu, mateso, hatia, kutosamehe, stress, depression. Na katika kurudi kule na kukutana na hivyo vidonda, hapo ndo kwenye tiba. Inabidi urudi kwenye meditation uweze kufeel ili uweze kuheal. Rudia tena, feel to heal. Ruhusu akili yako irudi ndani, uweze kufeel, uweze kuungana na vyote vinavyokuumiza ndani yako, Na hapo ndipo penye majibu yako.